Shapoa.
Yanga wamewazidi wapi mpaka kufikia hatua wanawafunga mara sita mfululizo?
Nafikiri wametuzidi pale walipotufunga kwa sababu mara sita mfululizo naamini ni kwamba hatuwawezi. Inatakiwa tujipange ili tucheze na Yanga na sio msimu huu tena. Kama msimu huu ameanza na sisi na wametufunga, hata msimu unaokuja watacheza na sisi watatufunga tusipojipanga. Inatakiwa wana Simba tujipange ili tuweze kushinda, lakini namna hii si hatuwezi kutoboa. Yanga ametuzidi kila sehemu, wana wachezaji wazuri, wana viongozi wazuri, wana kila kitu, lakini sisi kila siku maneno maneno yasioisha, watu hatusikilizi, tunaongea vitu gani tusikilizeni. Lakini
Lakini tumeona juzi mmevunja bodi, mmeweka bodi mpya.
Tatizo sio bodi.
Mwenyekiti magoli pale.
Tatizo sio bodi.
naomba nikuulize swali, ngoja nimuulize swali mwandishi. Bodi pale nani mgeni?
Tatizo sio bodi.
Wote wenyeji.
Wote wenyeji. Walikuwepo hawaja kuwepo mwanzo?
Walikuwepo lakini nafasi tofauti.
Basi jibu ushapata. Hakuna tulichobadilisha, yani tumemtafuta Juma tumemweka Bakari. Hao wote Waislamu.
Wanataka kutuambia shida uongozi.
Wewe unauliza jibu.
Yaani pale
Unauliza jibu, unauliza swali. Mimi nikwambieje kitu kimoja. Viongozi wakikaa sawa, wakiacha siasa, tukitaka mpira, tukifuata mpira. Sisi tunachohitaji ni mpira, hatutaki siasa. Weka wachezaji wenye akili, weka viongozi. Muda mpaka lini? Muda gani?
nani apewe muda?
Ili muendelee kutufunga.
Sitapigwa hata mara 100.
Yaani tupewe muda nyinyi muendelee kutufunga.
Yaani tutapigwa hata mara 100 Ngungu Boy akiendelea kwa Simba. Bora Ngungu. Mwanetu atupiga
Mimi nilisema kitu kimoja. Juzi hiyo Simba Day watu wanashangilia. Mangungu watu nikaambia mimi nimekuja kwenye Yanga Day. Siku ile nikaongea kabisa. Kwa Yanga hii tutafungwa mara 10 mfululizo. Kwa Yanga hii, kwa viongozi hawa wa Simba, wachezaji hawa wa Simba, tutaendelea kufungwa.
pale Ngungu Boy atuache.
Lakini mmepata nafasi nyingi sana ila mmeshindwa
Haki ya Mungu.
Nyingi sana, nyingi sana.
kutumia.
Sasa hizo nafasi nyingi kwa wachezaji wenye akili wanaacha kuzitumia. Yaani wewe una mchezaji mwenye akili anashindwa kutumia hiyo nafasi nyingi.
Mbona lawama mnazitupa kwa Kapombe pamoja na Kibwene?
Hamna, huwezi kutupa lawama kwa hao. Je, hao wanaocheza wana haki ya kufanya hivyo? Wale tunao muda mrefu, tunataka updating ya wachezaji. Iko wapi? Iko wapi? Tumemsajili nani ambaye anatusaidia? Haya, umemtaja Kapombe na Kibu Denis. Tumesajili wachezaji wengine. Kwa nini hawajafanya alichokifanya hapa? Tunahitaji ubingwa, tunahitaji kitu chochote. Tunahitaji ushindi. Mashabiki sisi tunachohitaji ni furaha. Ukitaka kumuona shabiki mbaya, timu kila siku inapoteza. Shabiki utamwona hafai, shabiki utamwona anaongea nothing, lakini laiti wangetusikiliza, afadhali tungeweka mabeki tu nyuma tukazuia penalti hazina mwenyewe. Haki ya Mungu, penalti hazina mwenyewe.
Yaani bora mngeingiza mabeki.
Mabeki tuzuia penalti hazina mwenyewe. Mara sita mfululizo. Haya, tutasema tutakuja kwenye dabi. Yaani ni dabi au tunakuja kwenye mechi ya kawaida? Hiyo ni mechi ya kawaida. Yanga sio washatuona na nio zao. Yanga hawa.
Wanatuita bora.
Washatuona na nio hawa Yanga.
Wanatuboresha vijola.
Kuna wengine wanasema labda wamewazidi kamati.
Mtani kasema nini?
Wachezaji wazuri
Hamna, hamna.
Nikwambie kitu, Yanga ametuzidi viongozi, Yanga ametuzidi wachezaji, Yanga ametuzidi yani benchi la ufundi, kila kitu. Engineer Hersi yule anatumia akili sana. Anatumia, hana papara.
Lakini injinia Chelsea.
Wewe, familia ni baba. Weka familia yako vikimbie uone kama hajakuwa omba omba barabarani. Ndio hii ninavyokuambia hapa. Wachezaji wako wapi? Wako wapi? Yaani sisi wewe mfano tunasema labda hizi labda yani labda unaenda hotelini sawa, unaagiza sahani 6 za wali utamaliza?
Hapana.
Utamaliza? Sahani 6 za wali hizi hapa utamaliza? Hata ni supu yao ya Yanga mabakuli 6 tusingemaliza.
Sasa kwa kumaliza, mmeanza hivi kwenye kufungua msimu.
Ndio tumeanza.
Mnaitazama Simba ipi kuelekea kwenye
Shirikisho la mpira limetukosea sana. Laiti kama shirikisho la mpira lingejua kama mwanzo haitakiwi kukutana Simba na Yanga, hizi mechi wangeahirisha. Hao wangetutafutia timu nyingine ya kukutana nayo, ila sio Yanga.
Yaani mnawakimbia kabisa Yanga.
Ndio hivyo ndio tumepoteza.
Tumecheza mpira mzuri kabisa.
Mbona wachezaji mkikonde kwa Yanga?
Tumecheza mpira mzuri, magoli kibao tumekosa sisi.
Sasa wewe mtu kashakufunga, wewe utasema unamweza? Yani haya mimi labda niseme Yanga tunamweza wapi?
Lakini jezi zenu za kuskani.
Jezi?
Za kuskani. Mnatamba na
Kwa jezi tumewapiga bao. Kwa jezi tumewapiga bao. Ila uwanjani wametupiga bao. Nashukuru.
Nimeona shabiki mmoja wa Yanga anasema tutawafunga mpaka mtuonyeshe huwa mnaskani wapi. Hebu waonyeshe mnaskani wapi.
Sisi tunaskani hapa bana. Tunaskani hapa lakini tukiskani anakuja Diadora.
Haiji Simba.
Ai, Simba itokee. Simba ipi? Tukiskani hapa inakuja Diadora.
Bana.
Nashukuru bana.
Lakini
Mpira ni kawaida.
mpira ni kawaida. Yaani Yanga wao leo kutufunga ni imetokea kimpira, yani football, lakini sio kwamba wana uwezo zaidi yetu au wameonyesha mpira ambao ni the best wa kutuzidi sisi Simba. Hakuna kitu kama hicho, kwa sababu
Mpira wa kawaida.
hakuna. Mpira ni wa kawaida na timu zote zimeonyesha ubora uwanjani, kwa sababu ukiangalia safu ya ulinzi ya Simba ilikuwa vizuri zaidi na imefanya bora zaidi. Hakuna beki wa Simba ambaye amecheza mpira mbambamba, hakuna. Sio kutuzidiwa njia. Angalia, angalia. Mpira Tanzania, yani Simba mpira amecheza tena, amecheza mpira vizuri tu. Inatuuma na sisi tunatamani kushangilia kama hivyo. Alafu kitu kingine tunachotakiwa tukielewe, viongozi wa Simba na Yanga inabidi watoe siasa kwenye mpira, inabidi watoe siasa kwenye mpira. Wanatuharibia mpira, wanatuharibia mpira kwa sababu hakuna ubora ambao Yanga ameonyesha kutuzidi sisi Simba, hakuna. Tumehuzunika, tumehuzunika na tumeumia, tumeumia na tunaumia. Hebu imagine. Angalia Arajiga alivyochezesha mpira. Arajiga amechezesha football, unajua amechezesha fair play. Kuna makosa amefanya ni madogo sana, lakini Simba sisi pia tulikuwa tunatakiwa tujirekebishe kupitia makosa tuliyoyafanya. Huwezi ukaniambia leo Simba eti ni mbovu au mpira kaonesha mbovu. Hakuna mpira alioonyesha mbovu.
Naiona wapi Simba msimu ujao?
Tutafanya zaidi na mazuri zaidi. Kikubwa tumejua wapi tumekosea. Tumejua wapi tumekosea. Tumejua wapi tumekosea. Kwa hiyo hatuna ubora huu, ubaya huu.